Rapper wa South Africa AKA pamoja na girlfriend wake ambaye ni rapper pia Nadia Nakai wameamua kutoa maelezo ya pamoja kukanusha taarifa zilizoandikwa katika vyombo mbalimbali vya habari, kwenye magazeti, mtandaoni kwamba AKA alimpiga Nadia Nakai hadharani kule walipokuwa wamekwenda Ghana kwa ajili ya show. Sasa wameandika hii hapa joint statement kupitia Twitter ambapo anasema kwamba tumepokea maswali mengi kuhusiana na safari yetu ya kule Accra, Ghana katika weekend iliyomalizika. Ilikuwa ni safari ya kufurahisha na ya kuvutia ambayo ilikuwa ni kikazi, ambapo wote tulikuwa tumekwenda katika kazi tofauti, yani zinazotofautiana. Kila mmoja alikuwa ameenda kwa ajili ya issue yake mwenyewe. Anasema sasa imegeuka kuwa kampeni ya kutuchafua. Maelezo anasema kile ambacho kilikuwa ni mazungumzo tu na watu katika industry na watu tunaofanya nao kazi kimegeuzwa na watu wa nje. Kuweka tu sawa mambo ni kwamba hakukuwa na ugomvi wowote ama kutukanana kwa aina yoyote kati yetu. Tuko vizuri na hakuna drama yoyote inayoendelea kati yetu. Tunafurahia kila mmoja na mafanikio ya trip hiyo ambayo imekuwa ya kufurahisha. Lakini kabla ya hapo AKA aliweka taarifa ya kwamba analishitaki gazeti ambalo linaitwa Daily Sun la huko nchini Afrika Kusini ambalo liliandika taarifa ambayo wao wanasema ni ya uongo. Sasa gazeti la Daily Sun tarehe 19 mwezi wa 4 liliandika taarifa inayosema AKA alimshambulia katika ukumbi uliojaa watu. Yani AKA alimshambulia Nadia Nakai hadharani mbele ya kadamnasi. Anadaiwa kwamba alifanya hivyo tena katika hoteli ambako kila kitu kiligeuka kuwa hovyo kabisa. Alipofika katika hoteli alienda katika chumba na akawa amekaa na watu wengine, ambako inadaiwa kwamba alimshambulia vile vile promoter aliyekuwa amewaita kwa ajili ya show huko Accra, Ghana. Sasa hii hapa ni taarifa ambayo AKA na Nadia Nakai wamekanusha na wakaweka vifungu vya wanasheria kuhusiana na kwamba taarifa hii imekuwa ya kuwachafua wao, na sasa ambacho wanakitaka ni kwamba hili gazeti likanushe hiyo taarifa na liombe radhi AKA pamoja na Nadia Nakai. Lakini pia wanasheria hawa wameelekezwa na AKA kwamba wafungue kesi ya madai kutokana na hasara ambayo imetokana na kile ambacho wamekiandika Daily Sun, ambapo wanatakiwa walipe randi 800,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 124. Sasa hii hapa ni taarifa ambayo inamchafua AKA kwa kiasi kikubwa kwa sababu yule ex wake ambaye alijiua Anel walikuwa wakiishi katika mahusiano ambayo alikuwa na ugomvi sana. Na wakati huo baada ya kifo cha Anel zilisambaa video na picha ambazo zinamuonesha AKA akivunja mlango wa hoteli ambao alikuwa amefikia. Anel analia sana, na huku AKA akitukana, akifanya fujo, amevuruga vitu katika chumba hicho na vitu kama hivyo. Kwa hiyo AKA anaonekana alikuwa ni mtu ambaye anamshambulia sana marehemu Anel ambaye ndo hivyo alijiua kwa kujirusha kutoka kwenye gorofa ya 10 huko Afrika Kusini. Sasa hizo story tena zikaanza kuongelewa kwamba amekuwa mtu wa hivyo tena na mpenzi wake huyu wa sasa ambaye ni Nadia Nakai, basi issue inakuwa nzito zaidi. Nafahamu kwamba mahusiano ya AKA na Nadia Nakai hayana muda mrefu na amekuwa ya siri, japo sasa hivi wameamua kuyaweka wazi.